Wewe, mbona na juisi? Wewe sina kuuliza. Wewe mpuuzi, unajua unachokifanya wewe? Ah, tokeni hapa. Ondokeni. Mbona muondoki? Haya, ondokeni. Haya. Na wewe, kwa nini huja juisi? Eh? Kwa nini huja juisi nakuuliza? Kwa nini huja juisi? Si nimekuambia unywe juisi wewe? Eh? Kwa nini huja juisi nakuuliza? Wewe usikii wewe? Wewe kiburi eh? Eh? Wewe kiburi nakuuliza? Eh? Wewe. Wewe mjeuri wewe.
Tusirudi tena kule.
Jikaze kidogo basi nikubebe. Hebu amka basi. Jikaze basi kidogo. Samani dada. Naomba nisaidie kumshika upande wa pili kutumpeleka hospitali pale.
Amefanya nini kwani?
Anaumwa huyu. Tulikuwa tunaenda hospitali, ghafla tu amezidiwa hapa. Kwa hiyo naomba nisaidie umshike huku tumpeleke hospitali, ni nyuma tu hapo. Njoo basi dada yangu nisaidie. Oya we vipi? Anafanya nini huyo?
Mwache kwanza.
Uko sawa?
Yaani bora mmekuja. Nimewasubiri sana mpaka nimechoka, nimefuata kodi yangu. Dada, sio unajiangalia, nipe pesa yangu, changamka na kama hamna leo muhame. Sina muda wa kupoteza hapa.
Dadangu, naomba utuvumilie, mambo yakikaa sawa sisi.
Yaani hapana, siwezi kuwasikiliza. Yaani leo muondoke mniachie nyumba yangu.
Tunakuomba dadangu.
Mtokeni huko msinipotezee muda. Hivi nyie hamna hata aibu? Ondokeni.
Okay. Basi naomba tuchukue vitu vyetu.
Ha, vitu? Vitu gani?
Mna vitu hapa. Ile miezi yote nayowadai ndio inafidishia vitu vyenu. Hapa hakuna kuchukua hata kijiko. Naomba muondoke.
Dadangu, naomba usitufanyie hivyo. Tunakuomba, hatuna pa kwenda.
Yaani nimesema hakuna, sina msaada wowote juu yako. Nipatie funguo zangu. Naomba funguo zangu we dada. Amka uondoke.
Tunakuomba dadangu.
Hivi nyinyi mnadhani kipindi najenga hii nyumba nimepiga misamba mingapi kuipata? Eh? Mnajua nimepitia shida ngapi kuipata hii nyumba? Alafu leo ninasamee nisamee sijui nini, naomba muondoke. Dada, naomba uondoke, mnanipotezea muda, mimi nataka kuondoka zangu.
Hatuna pa kwenda dada, tunaomba
Mkalale hata mtaloni. Watu wanalaga hadi mtaloni. Kumbe nyinyi mlikuwa mjui hilo kama watu wanalala mtaloni. Eh? Naomba muondoke. Tokeni hapa. Ondoka, mimi sio mama yako mzazi, unanikutilia huruma sijui nikufanyaje, naomba muondoke. Aya, ondokeni. Toka. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Hata mimi sijui yani kwanza hapa nilipo wenyewe nimechanganyikiwa.
Dada. Vipi, mbona mpo hapa? Kwa nini mpo hapa kwema? Jana mlimsaidia sana mke wangu. Alafu sikuwaona tena. Nilitaka kuwashukuru. Subirieni kwanza, mnataka kwenda wapi? Twendeni huko. Msijali, mimi sio mtu mbaya.
Naomba tuendeni tukaongee vizuri.
Mimi na mdogo wangu hapa tulikuwa tunaishi huko kijijini pamoja na mama yetu. Baba yetu alishafariki muda sana.
Poleni sana. Sasa imekuwaje mpaka mkatoka kijijini na mkafika hapa?
Mama alikuwa na kipawa cha uponyaji. Yaani alikuwa na uwezo wa kumshika mtu mwenye maradhi anapona hapo hapo. Sasa watu wa kijijini hasa waganga wa kienyeji hawakuwa wanapendezwa na ule uwezo wake, kwa sababu walikuwa wanawaharibia biashara zao, yani walikuwa hawapati wateja. Ndio baada ya kipindi kirefu wakapanga njama wakaja kumteka mama.
Mama yenu yuko wapi?
Hayupo.
Sikia,
Baada ya kumchukua mama, walienda kumuua kwa siri. Baadaye wakatangaza kwamba amejinyonga.
Poleni sana.
Wale waganga wa kijijini walikuwa ni watu wabaya sana. Basi tukaendelea kuishi mimi pamoja na mdogo wangu wawili tu, mpaka pale siku nilipogundua utofauti kutoka kwa mdogo wangu.
Utofauti gani?
Na yeye alikuwa na uwezo kama alikuwa nao mama, ila tulikuwa hatujui mpaka siku moja ndo tuligundua. Saidi, kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma sana. Kuna nini kwani? Imekuwaje? Baada ya kuona mdogo wangu ana uwezo kama ule ule aliokuwa nao mama, nikawa namsihi asije akaonesha uwezo wake kwa mtu yeyote, ili baadaye isije ikatokea kama kilichomtokea mama yetu. Lakini mdogo wangu hakutaka kunielewa. Yeye akawa anaponya watu tu mpaka pale walipomgundua kuwa na yeye ana huo uwezo, wakaanza kumuinda. Walimuinda sana, yani walimuinda sana mpaka siku moja wakaamua waje kurudia kile kile walichomfanyia mama. Nilikuwa naogopa sana, yani nilikuwa naogopa mno, kwa sababu nilihisi watamuua kama walivyofanya kwa mama, ila sikukubali. Nilifuatilia mpaka nikapajua walipomfungia.
Baada ya kutoka pale nikaona sio salama tena kuendelea kubaki pale kijijini. Nikaona tu bora tukimbie. Tukakimbia ndo tukaja huku kuanza maisha mapya.
Da, I say, kiukweli stori yenu inasikitisha sana. Poleni sana. Sasa baada ya kufika huko ikawaje?
Maisha ya huko hayakuwa rahisi. Kama unavyojua, ukienda sehemu hakuna ndugu wala jamaa, maisha yanakuwa magumu mno. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana hivyo hivyo bila mafanikio. Huku mimi nikiendelea kumsihi mdogo wangu asije akaonesha uwezo wake kwa watu, ili asije yakatokea kama yale ya kule kijijini. Japokuwa alikuwa anafanya mara chache chache. Kwa hiyo ndio hivyo kakaangu.
Kuna watu wanapitia changamoto sana. Poleni sana dada yangu.
Asante sana.
Kwa sasa mnaishi wapi? Maana nilipowakuta pale ni kama mmetoka kuamka.
Kwa sasa sijui hata tunakaa wapi.
Kwa nini?
Pale tulipokuwa tunakaa tumefukuzwa kwa sababu hatujalipa kodi kwa muda mrefu.
Naombeni niwasaidie. Naombeni niwasaidie. Hii itakuwa ni kama fadhila kwa kile mlichokifanya kwa mke wangu. Unajua mke wangu amekuwa akisumbuliwa na pumu kwa muda mrefu. Lakini tangu mdogo wako alivyomsaidia jana mpaka sasa yupo vizuri kabisa. Kwa hiyo asanteni sana.
Usijali.
Naombeni muwe mnakaa hapa. Mimi nitahakikisha mdogo wako anapata shule ambayo itaendana na hali yake. Na pia wewe nitakutafutia kazi ama biashara ufanye. Mambo yenu yakikaa sawa, mtaenda kupanga sehemu nyingine, kisha maisha yenu yaendelee. Msijali kabisa kuhusu mimi. Mimi ni mtu mzuri. Pia nina nia ya kuwasaidia kwa sababu nimeguswa sana na historia yenu. Naombeni niwasaidie please.
Asante sana kakaangu, tunashukuru mno.
Sawa. Meli! Meli! Njoo mara moja. Hawa ni wanafamilia yetu wapya.
Ah, sawa. Karibuni sana na asanteni sana kwa msaada wenu.
Aya, hemu wakaribishe ndani basi ukaonyeshe vyumba pia kawapeleke sehemu ya kuoga. Mambo mengine tutaongea baadaye. Karibuni sana.